Mtazamaji wa ITV Digital, leo tena tunakuletea taarifa kuhusu watu waliokamatwa kwa kuendesha genge la uhalifu pamoja na makosa mengine mbalimbali. Inaelezwa kuwa watu wanne wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza wakikabiliwa na jumla ya mashtaka matano yanayohusiana na uhalifu wa kiuchumi ikiwemo kosa la kuongoza genge la uhalifu na kukutwa na noti bandia. Washtakiwa hao ni Richard Jackson Sinkala mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Buhongwa, mwingine ni Hassan Ibrahim mwenye umri wa miaka 47 mkazi wa Igoma, na mwingine ni Emmanuel Simon Ngama mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Nyahong'homango na Gerald Melijory Majaliwa mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani Julai 30, 2025 mbele ya hakimu mkazi Mheshimiwa Erick Malrley, ambapo mashtaka yao yalisomwa na wakili wa serikali Sileo Mazullah. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, kosa la kwanza linawahusisha wote wanne kwa kuongoza genge la uhalifu kinyume na kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 61 kifungu kidogo cha pili vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya 2023. Kosa la pili ni kukutwa na noti zilizoghushiwa kinyume na kifungu cha 348 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2023. Kosa la tatu linamhusu mshtakiwa wa kwanza peke yake ambaye anadaiwa kufoji noti kinyume na kifungu cha 338 cha kanuni hiyo hiyo. Na kosa la nne ni utakatishaji wa fedha dhidi ya mshtakiwa wa kwanza kinyume na kifungu cha 12 kifungu kidogo C na kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo A cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 423 marejeo ya 2023 vikisomwa pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na 61 kifungu kidogo cha pili vya sura ya 200. Mtazamaji, usiache kutembelea mitandao yetu kwa taarifa nyingi muhimu na zenye uhakika. Hii ni ITV Digital.